Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo kwa bahati nzuri tunaendelea tena katika darasa zetu hizi za kila wakati za kila siku za adhkar na dua, lakini vile vile na vipindi mbalimbali vinavyohusu ndoto na hata muda mwingine hutuba za Ijumaa. Sasa leo kutokana na maombi ya watu wengi, mara kwa mara wanapiga simu na wengine hata kutuma message kuomba hizi darasa za tafsiri za ndoto ziwe zinaendelea, kwa sababu wengi wanapenda kujua maana yake, wanapenda kujua tafsiri zake. Kwa hiyo pale maombi yanapokuwa mengi, basi mimi wanazileta darasa kama hizi biidhnillahi taala. Leo ndugu zangu katika imani, watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, ni kuombe fuatilia darasa leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa unakwenda kuipata. Leo tunakwenda kuangalia ndoto sita ambazo hizi kama ikatokea ukaota moja katika hizi sita, basi ukistuka tu usingizini, basi fanya dua hii ambayo nitakwenda kuielekeza hapa katikati mwa darasa letu hili. Kwanza nizielezee angalau ndoto nne kabla kuzimalizia mbili, basi nitazielezea dua hii ambayo wewe watakiwa uifanye kama utakuwa unaziota hizi. Maana yake nini hizi? Kama utakuwa unaziota ndugu yangu, ni tafsiri, ni maana yake ni mbaya, kwamba kuporomoka kimaisha, kufukuzwa kazi, ama kushuka kibiashara, ama kutolea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu ambayo sio nzuri, na mengine mengi mengi ambayo nitakuja kueleza baadaye mwishoni, inayotokana na ndoto hizi ambazo leo tunakwenda kuzifasiri na kwenda kuzieleza, na mja ajihami nazo kwa kitu gani ajifanye. Na tumesema leo kuna dua maalum ambayo hii nitaielekeza, ambayo wewe ukistuka tu usingizini basi ufanye dua hii. Lakini hata hivyo kuna ushauri mzuri sana nitakushauri kwa mtu ambaye mwenye kusumbuliwa na hali kama hii, ili aweze kuifanya na hali kama hiyo isije kumrejea au kumtokea tena katika maisha yake. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza somo la leo na darasa leo. Usikubali kupeleka mbele hii video, iache iende yenyewe mpaka imalizike mwisho. Na imani bando lako ambalo leo utakalotumia basi hutapata hasara, utapata faida, kwa sababu utakwenda kusikiza kitu chenye manufaa katika maisha yako. Kwa hiyo nikuombe isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, manufaa yatakwenda kupatikana. Tuanze na ya mwanzo kabisa, ndoto ya mwanzo ambayo yenyewe ni mtu kuota amepata ajali. Amepata ajali. Na hii ajali yenyewe haijalishi ya ndege, haijalishi ya gari, haijalishi ya pikipiki, haijalishi ya meli. Inawezekana hata mtu kutoka juu ya mti kutoka chini, inawezekana umekimbia ukaanguka, lakini hapa kinachohesabika ni mtu ambaye amepatwa na ajali. Basi kama utakuwa umelala alafu ukaota umepatwa na ajali ya aina yote katika hizi ambazo tumezieleza hapa, basi tafsiri yake kuna mabadiliko ya ghafla ya kimaisha. Kuna mabadiliko ya ghafla sana ya kimaisha yanatokea juu yako, hasa huenda ikawa katika afya yako, yani kwa maana kuna maradhi ukaugua kwa muda mrefu yakakuumiza sana, na hapo ndio sehemu ya kusikiza kwa makini na kunielewa. Au inawezekana ikawa katika kazi yako, na nikizungumza kazi na maana huenda labda kufukuzwa ile kazi yenyewe, ama kutolewa sehemu nzuri ukapelekwa sehemu ambayo haina maslahi kwako, au katika swala zima la kibiashara ni kushuka kabisa ghafla au kupata hasara kubwa sana katika biashara yako. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini katika hiyo hiyo tafsiri ya pili inasema kwamba huenda ukatokea mzozo mkubwa sana baina yako wewe na mkeo au baina yako na mpenzi wako. Tafsiri yake zinakwenda katika hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo hii ni ya kwanza katika zile sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ndio maana nikasema mwishoni kabisa kuna ushauri mzuri sana nitakwenda kuwapa wale ambao wenye kuota au wenye kutokewa na hali kama hii. Lakini bila kusahau kuna ile dua nimesema ukistuka tu usingizini basi utafanya hiyo idhnillahi taala, ili hali kama hiyo isije kukurudia mara kwa mara.
Lakini ya pili ni mtu kuota amechanganyika na maiti, yani yeye ni mzima lakini amechanganyika na wafu. Yuko sehemu kuna maiti kibao, alafu naye yuko katikati yao, ama mtu akawa ameota yuko msibani. Zote hizi ndugu yangu, ukisoma katika kitabu cha Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin utazikuta habari zake hizi Sheikh. Maana yake nini hii? Maana yake kwamba tafsiri yake ni kwamba mtu huyu atasibiwa na mambo mengi sana yenye kuchukiza. Kwa mtu atakayemkuta hali kama hii, kuota yuko msibani ama amechanganyikana na maiti, basi itamkuta mtu huyu hali mbaya sana au mambo mengi sana yenye kuchukiza kwake yeye. Yaani mambo yale sio mazuri mazuri, basi yatamtokea sana, mambo ambayo kwamba atamuudhi, mambo ambayo kwamba atampotezea muda wake, mambo ambayo kwamba atamkera kwa mtu mwenye kuota ndoto ya sampuli hii. Ndio maana nikasema hizi ukiota mojawapo, basi dua hii nitakusomea hapa na nitakuelekeza kitu kingine cha maana sana ukifanya katika ndoto kama hii, kama itakuwa imekutokea biidhnillahi taala. Hiyo ni ya pili. Lakini ya tatu, kwa mtu ambaye amelala kisha akawa anaota analia huku anapiga kelele, analia huku anapiga kelele na mayowe. Tafsiri yake hii inabashiri huzuni, inabashiri huzuni na matatizo mazito sana yatakayomtokea mtu huyo. Inabashiri huzuni na matatizo mazito yatakwenda kumtokea mtu huyo mwenye kuota analia na huku anapiga kelele na mayowe. Lakini kama itakuwa umemwotea mtu mwingine, mfano mimi nimelala alafu nikamwotea mtu fulani ana hali na mazingira kama haya, tafsiri yake vile vile inakwenda hivyo kwamba kuna huzuni na hali mbaya itamkuta mtu huyo katika maisha yake. Kama unamfahamu, nenda kamwambie asome dua za daf'ul bala. Lakini si vibaya kama atapata mnyama hata kondoo kimbuzi akachinja akatoa sadaka. Kadhalika hata wewe mwingine vile vile unaziota hizi, licha hii dua ambayo nitakayokuja kukutajia hapa, basi jitahidi sana na wewe kuchinja mnyama na kukitoa sadaka, kufanya dua za daf'ul bala, kwa sababu si nzuri na mbaya sana hizi kama inakuwa zinakutokea. Na kama yupo mtu ambaye alishawahi kuziota hizi zikamtokea, naomba nipigie simu, naomba nipigie simu, kuna vitu nimuelekeze haraka sana avifanye. Na nambari yangu ni ile ile katika mtandao tunaitoa siku zote hapa, ni 0793 052 052, 0793 052 052. Na wengi walikuwa naomba namba ya Yas au Tigo. Namba ya Tigo ni 0713 81 11 46, 0713 81 11 46. Hiyo ni ndoto ya tatu katika zile sita ambazo leo tunakwenda kuzitafsiri. Ya nne, kwa mtu ambaye kalala kisha akawa anaota analia, akaota analia, lakini hamlilii mtu yoyote na wala halilii kitu chochote. Nisikize vizuri sehemu hiyo. Yaani yeye analia lakini hamlilii mtu yoyote wala halilii kitu chochote. Hii tafsiri yake inabashiri dhiki, huzuni, matatizo na misukosuko atakayepata yule muotaji. Tafsiri yake na maana yake ndio hiyo, kwa mtu ambaye kalala kisha akawa anaota analia lakini hamlilii mtu na wala halilii kitu chochote. Hiyo ya ngapi? Hiyo ya nne. Ya nne. Ya tano ni hii, kwa mtu ambaye akalala kisha akaota amepata ajali, kisha hiyo ajali mkatumbukia mpaka katika maji, yani kaota ajali, mfano gari, pikipiki, kitu gani, lakini mwisho wake wakatumbukia katika maji. Basi hii inafasiri kwamba kuna mzozo baina yako na mkeo, au kuna mzozo utatokea baina yako wewe na mume wako, au kuna mzozo utakayetokea baina ya wapendanao wawili. Tafsiri yake ndio hiyo kama tulivyoieleza. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tano. Na ya sita ni hii, kabla sijakuletea sasa nini ukifanye ukiota unaendesha gari, unaendesha gari. Hii inajulisha juu ya magumu na mazito na matatizo utakayopitia katika utakayekutana nayo mbele yako. Yaani ni sawa sawa na vile unavyotatabu kuendesha ile gari, basi tafsiri yake ndio ile matatizo na misukosuko utakayopata katika shughuli zako au katika zako au katika maisha yako. Tafsiri yake ndugu yangu Muislamu ndio hiyo.
Na nimesema hizi ukizitaka kuzielewa, tafuta kitabu kimoja cha Muhammad ibn Sirin kinaitwa Tafsirul Ahlam, utazikuta hizi habari, utazisoma mwenyewe, utazikuta na utazielewa. Sasa kwa mtu mwenye hali kama nilisema nitaelekeza sasa, akistuka tu basi nini akifanya? Ukistuka usingizini utasoma sura hizi hapa, utasoma Suratul Ikhlas ya kwanza hiyo ambayo ni Qul huwallahu ahad, utasoma Suratul Kafirun ambayo ni Qul ya ayyuhal kafirun, utasoma Suratul Nas ambayo ni Qul a'udhu birabbin nas, utasoma Suratul Falaq ambayo ni Qul a'udhu birabbil falaq, na utasoma Ayatul Kursiyu ambayo ni Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Sasa hii ukifika hapa wala yaudu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, utarudia mara tatu. Wala yaudu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, utarudia mara tatu. Ukisharudia mara tatu hapo utakuja kusoma dua hii, utasema Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika minal ihtilami wa min su'il ahlam. Narudia tena, utasoma Allahumma inni a'udhu bika minal ihtilam wa min su'i al-ahlam. Hii ni dua maalumu, isome tena, ni fupi, na nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili ili uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Lakini hapa mimi nina ushauri nataka nikupe. Ukiota ndoto hizi, soma sana dua za daf'ul bala, na ikiwezekana kama una uwezo basi andaa na kichinjo, aidha kondoo, mbuzi, mchinje, alafu nyama yake itolewe sadaka kwa mtu mwenye hali na mazingira kama haya, kwa sababu hizi sio nzuri, na hasa kama itakuwa imeota alafu ikawa imejirudia, imeota alafu ikawa imejirudia, basi hapo inakupa tafsiri kwamba uchukue hatua za haraka, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanadharau ndoto kwamba akiota alafu kwa anaipotezea. Usije ukadharau hata siku moja, ndugu yangu. Ni vitu vya msingi sana kuvichukua na kwenda kuifanyia kazi. Unaweza ukavidharau, baadaye madhara yake yakawa ni makubwa. Kwa hiyo ukisikia kama hivi, basi nenda kazifanyie kazi ili uepukane na uondokane na yale madhara ambayo yanaweza kujitokeza mbele ya safari huko. Kwa hiyo tumekuletea ili somo la leo. Kama una maswali yako, basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, ama kama swali lako ni la faragha sana, kwa namba zile ambazo nimezitaja unaweza ukatuma message yako WhatsApp. Ukipiga hujapokelewa, itume message yako WhatsApp, utajibiwa. Na namba ya WhatsApp ni hiyo hiyo 0793 052 052. Ukituma message yako kule WhatsApp utaiona, utakwenda kuijibu kwa lile swali ambalo kwamba wewe utakuwa umeliuliza. Jambo la mwisho kabisa, usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kuzipata darasa kama hizi kwa haraka. Kila tunapozitoa unakuwa mwanzo kupata masomo na darasa kama hili. Hii ndio faida ya kusubscribe. Kadhalika wewe ambaye labda ndo mara ya kwanza unapita katika chaneli hii, basi na umeangalia leo, basi subscribe na like video zetu ili kujua wangapi ambao wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo mimi nitakwenda kuishia hapa, na imani kabisa kwa wale ambao mleta maombi tuendeleze darasa hizi, leo mtakuwa mmefurahi sana, mmependa sana. Basi mimi kila mtapokuwa mnaleta maombi na mimi nitakuwa naziandaa nazileta. Keta maombi nitakuwa naziandaa nazileta, ili watu waweze kuelewa na waweze kujiepusha kama zitakuwa mbaya, na kama nzuri basi nini wakifanye ule uzuri waweze kupata biidhnillahi taala. Basi kwa leo tuendeshe hapa, tuseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.